Point ni zaidi ya habari.
Baada ya kusema hayo, niwakaribishe nyote ambao mmeamua kwa dhati kabisa kuacha shughuli zenu na kuja kushuhudia uzinduzi huu wa kihistoria, uzinduzi wa Simba Day ya 14, tamasha kubwa Afrika la mpira wa miguu. Atakayebisha mwambie akwambie tamasha jingine la klabu Afrika hii, atazunguka atarudi Simba Sports. Tuna miaka 14 kwenye kufanya tamasha hili, tuna uzoefu mkubwa na mkubwa hakosei. Walijifunga funga, tukafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi kufika mwaka wa 12 wakaona noma na wenyewe wakaanzisha kadude kao. Wanaona aibu kusema wameiga wapi, lakini dunia nzima inafahamu ya kwamba wameiga Simba Day.
But leo ningependa kuongelea msimu unayokuja. Nimetoka kule Misri, nilitoka kule Morocco, na kitu muhimu ilikuwa kujipanga kwa ajili ya msimu unayokuja. Malengo ya club yako pale pale na mwenyekiti atathibitisha. Tunarudi kwa nguvu, tunarudi kutetea ubingwa wetu. Ndio maana Simba Week na msimu huu Unstoppable. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatuzuiliki, hatushikiki.
Napenda niwahakikishie, na hili mlizingatie sana, wanasimba wote mliokuwepo hapa na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari. Bodi ya Simba kwa kipindi tangu mmeichagua ndiyo iliyofanya kazi kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunapata mafanikio haya ya timu. Wajumbe hao wote ndio walioleta nguvu ya kupatikana kwa mafanikio tukishirikiana na mwekezaji wetu. Simba ndio baba wa matukio. Simba! Inawezekana kwenye jamii ya watu kukawa na watu ambao wana mtazamo tofauti na wenzao, na hii kwenye jamii iliyoendelea ni jambo lenye afya kwamba kunakuwa na mawazo tofauti, mnashirikiana, mnakwenda mbele, mnasonga mbele.
Na ndio ukweli ulivyo. Kama mimi ndio muasisi wa Simba Day, hiyo haiwezi kufutika hiyo. Nitasema hata ninakufa nitasema maneno haya. Na namuomba Mungu anipe afya njema, tarehe 8 tuwepo pale. Lakini wapongeze viongozi mwaka huu. Miaka miwili kidogo corona ilitukorofisha. Lakini mwaka huu tarehe 8 ile ile imerudi ile ile tarehe 8 mwezi wa 8. Nataka nisawazishe kidogo tu. Hii Simba Day imeanza tarehe 8 mwezi wa 9 2009. Ukichukua 2009 mpaka 2019 ni miaka 10. Ukiongeza na 20 inakuwa 11. Ukiongeza na 21 inakuwa 12. Ukiongeza na 22 ya mwaka huu inakuwa Simba Day ya miaka 13. Huu mwaka wa 13. Hesabu wewe 2009 mpaka 2020 miaka mingapi? Miaka 13. Tuelewane hapo. Simba Day ya mwaka huu ni mwaka wa 13. 2009, 2019 miaka 10. Ukiongeza 20 inakuwa 11. Ukiongeza 21 inakuwa 12. Ukiongeza 22 inakuwa 13. Sasa naangalia hivi kwenye bunduki simuone. Nikamwambia vipi yuko wapi? Huyu anakuja huyu. Kucheki hivi naona jezi rangi fulani, nenda.